Kwanza kabisa ni baada ya Young Africans kutaja thamani yao ya klabu, Simba Sports Club nao pia wamekuja juu na kutaja thamani yao. Tutaenda kuliangazia swala hiyo kiundani zaidi. Je, thamani ya Young Africans ni ipi na thamani ya Simba ni ipi? Hivi ndivyo ambavyo mtazamaji tunakukaribisha Kona Michezo pale YouTube. Tupo live hivi sasa kuzitazama habari zote za kimichezo, na rasmi tunaanza na habari yetu ambayo ni habari kubwa. Baada ya Young Africans kutaja thamani yao ya klabu, Simba Sports Club nao rasmi wamefunguka kuhusiana na thamani yao ya klabu. Tuanze kwa Young Africans, Kaloli. Kwa Young Africans mwanzo walitutajia thamani yao ya klabu kiujumla.
Thamani
Wakazungumza thamani yao ya klabu ni bilioni 100.
100. Sasa wenyewe mnabisha mlikuwepo.
Lakini kuna thamani ya klabu alafu kuna kitu gani Kaloli? Kuna vitu viwili hapo.
Naona mjadala mkubwa umeibuka kwa kuhusu thamani ya Yanga, sawa, na kusema Yanga ndio klabu yenye thamani Afrika, inashika namba 1 ikiwa na thamani ya euro ilikuwa na thamani ya bilioni 100. Watu wanajiuliza udhamini uwekezaji ambao umefanya Al Ahly, uwekezaji ambao umefanya Mamelodi Sundowns, uwekezaji ambao umefanya Orlando Pirates.
Yeah.
Kwa nini Yanga sasa hivi anaenda kuwa namba 1? Wakati huyo Yanga anaenda kuwa namba 1 hana kiwanja, si ndio? Huyo Yanga ambaye anataka ashika namba 1 hana academy, sasa anakuja namba 1. Umeona?
Yeah.
Shida hapa kinachotofautisha watu washinda kuelewa ni kitu kimoja. Sawa? Washinda kutofautisha kati ya thamani ya klabu, yani kwa ujumla, yani thamani ya klabu hapa nazungumzia majengo sio ambayo wanamiliki, sawa, sijui wachezaji academy, sijui kuzungumzia za mambo biashara ambazo wanazofanya, siku za jezi. Hii ni thamani ya kitu kingine. Lakini thamani ambayo itabidi waelewe hapa kwa nini Yanga na Ahly, kwa nini wanasema Yanga ipo juu kuliko Ahly? Ahly wao kwa sababu sio watoka kwenye takwimu, wanaonekana Yanga iko na nafasi ya kwanza, mara Ahly ya pili. Lakini wakawa wajue bajeti tu ya National Al Ahly kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 337 bajeti.
Ndio. Hiyo ni budget.
Sawa, muda huo bajeti ya Yanga ni bilioni
30, budget ya Yanga ni bilioni 33.4 na imeongezeka hivi sasa.
33 kwa mwaka.
Mwaka jana ilikuwa ni 24.5.
Sawa? Point tano. Sasa kama bajeti ya National Al Ahly kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 300. Sawa? Muda huo ukichukua bajeti ya thamani ya Yanga kwa ujumla unapata bilioni 100. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sasa hapa Yanga wamechukua klabu nzima, yani klabu nzima ni thamani yake ndio imefika bilioni 100.
100.
Lakini National Al Ahly wao tu, kwa sababu huja kusikia sehemu yoyote National Ahly wametaja thamani ya timu yao, huja kusikia. Lakini wao wanataja thamani ya kikosi, yani kikosi nazungumzia kwamba benchi la ufundi, wachezaji kwa ujumla ndo thamani yao ndio ipo bilioni 88, sawa, nashika nafasi ya pili.
Yeah.
Sawa, Yanga wao wamechukua kikosi kizima, yani timu nzima, yani vitu ambavyo wanamiliki ndio bilioni 100.
Yaani Ahly wao wametaja bajeti.
Bajeti yao, yani nawaambia hivi,
Bajeti.
mashabiki inabidi hapa waelewe Yanga.
Yeah.
Sawa, wanasema basi sisi ndio tupo juu kuliko Ahly. Bajeti ya Ahly kwa mwaka ni bajeti yao, ni bajeti tu ya timu, yani kwa mwaka husika ni zaidi ya bilioni 337.
Yeah.
Sawa, bajeti ya Yanga ni bilioni 33. Si ndio?
Ndio kwa sasa hivi ya.
Kwa sasa hivi. Ndio maana nakwambia hivi, hapa kwa tofauti kati ya thamani ya klabu, sawa, na thamani ya kikosi.
Na bajeti.
Sawa, Yanga wao ni thamani ya timu, yani timu husika, timu yani yote ni kwa ujumla na thamani yao bilioni 100. Lakini National Al Ahly wao thamani yao ni thamani ya kikosi tu ambacho kipo ndani. Wana bana sasa hivi wamsajili mchezaji fulani kwa bilioni 5, si bilioni 6 utasikia, sawa. Lakini wao ndio wanataja bajeti yao. Yaani bajeti tu, yaani bajeti yao ya mwaka ni sawa sana thamani ya klabu ya Yanga. Sawa. Kwa hiyo imezidi zaidi ya bilioni 200.
Ni sawa au imezidi? Imezidi.
Kwa hiyo hapa inabidi watofautishe mashabiki na watazamaji.
Yeah.
Yanga kwa wao kwa thamani ya klabu nzima ndio bilioni 100.
Yeah.
Sawa, sikatai. Lakini thamani ya National Al Ahly haijawekwa wazi. Lakini thamani tu ya kikosi cha Al Ahly kwa mwaka tayari kishamzidi Yanga. Yaani kwa timu nzima.
Yaani labda tuiweke hivi, bajeti na thamani, si ndio?
Thamani ya kikosi.
Kwa hiyo bajeti ya Young Africans wametuambia ni 34 34.4 ambapo ni ya 2025 2026.
Ndio.
Kwa mwaka uliopita, mwaka jana, thamani ya bajeti ya timu ya Young Africans ilikuwa ni 24.5. Kwa hiyo zimeongezeka kama bilioni ngapi? 8.
8 hapo.
Si ndio? Kuja kufikia kwenye 33.4 bilioni. Hiyo ni budget. Sasa budget hiyo hiyo ya 33.4 hiyo ni ya Young Africans, lakini kwa Al Ahly wenyewe, kwa Ahly wenyewe, si ndio?
Ndio.
Bajeti yao kwa maana ya usajili nini na nini ni bilioni mia ngapi? 300, si ndio?
Zaidi.
Ehe, sasa hiyo ni budget.
Sasa
Sasa hapa Yanga wameachwa kiasi gani? Unakuja kwenye thamani. Thamani ya Young Africans kwa ujumla ni bilioni 100. Kwa hiyo thamani ya Young Africans bado haijafikia hata nini, nusu ya bajeti ya Ahly yenyewe.
Bado haijafikia. Sasa watu kitu ambacho kina watu wengi wanabisha. Sawa? Kwa nini Yanga na thamani ya bilioni 100? Kwa yani kitu kama kiwezekane. Sawa? Kitu kinawezekana, kwa nini kisiwezekane? Umeona? Kwa sababu ukipiga mahesabu, sawa, klabu ya Yanga kwa sababu wameanza kuweka uwekezaji au makubaliano na kwa mfano na Azam. Acha tu unaweka makubaliano na Azam. Klabu kama klabu, sawa, inajiingizia fedha kupitia mapato ya uwanjani, sawa, kupitia revenue, umeona. Kwa nini? Kwa mfano 2021 Yanga ndio wasajili waliweka mkataba na Azam wa miaka 10, sawa. Mkataba wa miaka 10 ambao wameweka walisajili zaidi ya bilioni 41. Sio, umeelewa? Sasa hapo nazungumza kwa watu ambao wanasema Yanga hajafikia thamani ya bilioni 100. Kwa sababu mjadala mkubwa sasa ukipita mitandaoni ni Yanga hajafikisha thamani ya bilioni 100, sawa. Lakini thamani ya bilioni 100 Yanga imefika, tena inaweza kapita kabisa.
Kwako wewe imefika na kupita.
Inaweza kapita. Kwa nini? 2021 ndio waliingia mkataba wa miaka 10 na Azam. Sawa, kwa sababu Azam ndio mwisho matangazo, ndio mmiliki. Sawa, wa ligi. Wameingia zaidi ya bilioni 41 ndio ambao wameandikiana kwa miaka 10. Sawa, ukipiga mahesabu kuanzia 2021 2022 Yanga na Azam kwa walikuwa wanalipa milioni zaidi ya milioni 200 kwa mwezi. Pia kwa mwaka wanapata bei gani? Sawa. Lakini muda huo hao Yanga wanadhaminiwa na SportPesa. Sawa. Ndio kama mdhamini mkuu sasa hivi. Na SportPesa kipindi hiko aliweka bilioni 21. Si ndio mpaka sasa hivi anaweka bilioni 21 ndio ambao anadhamini Yanga SportPesa. Lakini hapo hapo kwa Yanga sasa hivi wana mdhamini mwingine ambaye anaitwa nani? Haya, yuko pale. Sawa, huyo Haya amesaini na Yanga, ameweka mkataba wake ni bilioni 3. Sawa, piga mahesabu bilioni 41 za Azam. Chukua bilioni 21 ambazo kaka mdhamini mkuu SportPesa. Sawa, chukua bilioni 3 za Haya. Zilete zikusanye. Lakini muda huo Yanga wanapata hela kupitia wanachama wao. Na juzi kufuata kwenye mkutano wa Yanga, Engineer alisema Yanga wanachama zaidi ya 91,000. Sawa. Na Yanga ikumbukwe kila mwezi shabiki ukiwa mwanachama lazima utoe shilingi 1000 kila mwezi. Kwa mwaka unatoa shilingi ngapi? 12,000 kama sitokosea. Mwaka wa miezi 12, 12,000. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapa kwa mwaka Yanga anachukua zaidi ya bilioni 1.1 kutoka kwa wanachama wake. Sawa? Kwa hiyo piga bana bilioni 41, chukua bilioni 21, chukua bilioni 3, bilioni 1. Sawa? Alafu muda huo huo Yanga wana kitu kingine cha mapato uwanjani, mashabiki wanauzia uwanjani. Sawa? Kwa mfano wanacheza dhidi ya Simba.
Ndio.
Usiniambie mashabiki wafike zaidi ya 50,000 au 40,000. Ni kitu cha wama wafike. Kama kiingilio cha chini huko ni shilingi 5,000. Sawa? Sasa hapa sasa kidogo utaachia watu ambao wanahusika na mambo ya marketing, si ndio? Kwa haraka. Kwa mfano mzunguko ni shilingi 5,000. Sio, umenielewa? Alafu VIP 200,000. Sawa? Piga 200,000 kwa watu 50,000, una shilingi ngapi? Mechi dhidi ya Simba.
Kwa watu 50,000?
Kwa 200,000.
VIP hawajafika.
Zaidi Kuna speak, yani kuna sasa uwanja mzima sasa, kwa uwanja mzima. Mfano VIP fanya rangi 200. Sawa. Chukua 5,000 za mzunguko, kuna 10,000 za rangi orange, kuna 100,000, kuna 200,000. Mechi dhidi ya Simba. Sawa, unapata hapo hela ambayo utaipata. Lakini muda huo kuna mechi za kawaida dhidi ya Tabora, sijui dhidi ya nini. Mashabiki wengi wataingia uwanjani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo iko ni sehemu nyingine ambayo Yanga wanajipatia mapato mpaka thamani inaongezeka. Lakini Yanga wanafanya biashara, wanauza jezi. Sawa, kupitia jezi wanapata mapato. Kwa hiyo thamani ya Yanga inapimwa kutokana na vitu ambavyo nimevitaja. Sawa.
Kwanza wadhamini ambao wamewaweka, sawa, lakini mashabiki ambao wanachama ambao wamejisajili ambao wanalipa kila mwezi shilingi 1000, lakini kwa mwaka wanalipa 12,000. Hawa wanaongeza mapato. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya vitu vyote hivi unaona bilioni 100 kama inakuja. Lakini hapo pia kuna nembo yenyewe ya Yanga, brand kama ya Yanga inauzika. Sawa, kwa nini? Watu wanabisha wasema Yanga hajafika, haina uwezo wa kufika bilioni 100. Sawa? Mtu kwa nini hajafika, haina uwezo huo? Ah, Yanga kwanza bado ndogo. Si Yanga haijakuwa vizuri. Nembo ya Yanga inauzika. Sawa? Sasa hivi Yanga iko inafuatiliwa mtandaoni, Yanga anaingiza hela kupitia mitandao kama ya kijamii. Sawa, anaingiza hela, umeona, anajipatia mapato. Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote hivi unaona Yanga kama hela anapata. Naomba mfano mdogo, Manchester United, sawa, ilikuwa ni timu kubwa. Si ndio? Lakini matokeo uwanjani ni mabovu. Ila ndio klabu namba 2 yenye thamani kubwa duniani ukitoa Real Madrid. Inafuata Manchester United. Sio, umenielewa? Na kiangalia thamani ya Manchester United kama nitaiona hapa haraka haraka, nitakwambia Man U hasa nimeiona. Manchester United kwenye soko la hisa la New York kwa mujibu wa jarida la Forbes ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 6.
Bilioni 6.
Dola za Kimarekani. Hapa nazungumzia matrilioni ya hela. Sio, umenielewa?
Yeah.
Lakini hapo sawa sawa na bilioni 6.6 ikiwa klabu namba 2 duniani, klabu nyuma ya Real Madrid mwenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 6.75. Sio, umenielewa?
Ndio.
Na ikumbukwe wakati mapato ya Manchester United kwa mwaka 2024-2025 yalikuwa ni euro milioni 834. Thamani ya kikosi cha Manchester United msimu huu ni euro 748. Yaani kwa msimu tu,
Kwa msimu mmoja.
Yaani kwa msimu mmoja, yani thamani ya klabu inafika hivi. Hasa hapa mtu angalia Man U mbona haifanyi vizuri. Sawa? Lakini kwa nini ina thamani kubwa? Kwa nini? Ile nembo yani jina la timu tu husika tayari inalipa. Ndio maana kwa Yanga tu ni nembo tu ya Yanga, jina tu la Yanga tayari inakuwa tayari ni brand tosha.
Kwa hiyo thamani ya mpaka hapo ulivyozungumzia pia kwa upande wa Man U nimegundua kuwa thamani ya klabu kuwa kubwa haihusiani na performance ya timu, si ndio?
Ndio.
Haihusiani kabisa.
Performance hazihusiani. Sawa?
Yeah.
Kwa mfano ukiangalia Yanga msimu uliopita thamani yake umesema ilikuwa bei gani?
Bilioni 24, bilioni 24.5.
Bajeti yao. Bajeti bilioni 24. Si ndio? Msimu huu umekuwa bilioni ngapi?
Bilioni 33.5.
Bilioni ngapi zimeongezeka?
8 hizo na kidogo.
8. Sasa kwenye bilioni 100, thamani Yanga bilioni 100 msimu uliopita, sawa, Yanga walikuwa na wachezaji wengi. Walikuwa mfano msimu kabla ya hapo walikuwa na Mayele, sawa. Mayele akauzwa zaidi ya milioni 500. Umeona zaidi, sawa. Msimu uliopita walikuwa na Ziki, kulikuwa na kina Pacome ndo alikuja, umeona? Ziki akauzwa. Sio, umeelewa? Na wachezaji wengi wa Yanga ndio kipindi hicho ndio mkataba wao ndio ilikuwa inamalizika kwa mwaka wa mwisho. Sawa, sisi tumeelewana. Sasa msimu huu Yanga wachezaji wengi tayari wameongezea mkataba. Yaani wote asilimia kubwa wameongezea mkataba.
Ndio.
Wanaanza mkataba, mshahara ambao ulikuwa mlipa msimu uliopita lazima uwe tofauti na msimu unaofuata. Sio, umeelewa? Lazima uongezeke. Sasa hapo kutoka bilioni 24 msimu uliopita mpaka bilioni 33. Ulikuwa na mtu kama Dickson Job. Ameongeza mkataba wa miaka miwili. Una Pacome Zouzoua ameongeza mkataba wa miaka miwili. Sawa?
Ndio.
Una Maxi Mpia Nzengeli ameongeza mkataba wa miaka miwili. Una Djigui Diarra ameongeza mkataba. Hawa kwa mfano ulikuwa unamlipa Dickson Job milioni 5. Sawa, kwa mfano msimu uliopita. Kwa performance ambayo anaonyesha Dickson Job hawezi kubali sasa mlipe milioni 5.
Na ni kweli.
Sawa, lazima muongezee. Pacome Zouzoua msimu uliopita. Sawa, anagombea mpaka sasa hivi yupo kwenye kinyang'anyiro cha MVP. Performance ambayo ameonyesha Pacome msimu uliopita, kama kwa mlipa milioni 10, sasa hivi huwezi mlipa milioni 10, lazima nataka hela zaidi. Sawa. Una kikosi kizima umeongezea mkataba. Hawa wote lazima uongeze mshahara mwingine. Pia hata na marupurupu lazima uwaongezee. Sawa.
Mzize ilivyokuwa ngumu.
Muda huo Umembakiza mtu kama Clement Mzize.
Yeah.
Sawa? Ndio mtu ambaye kama kwenye klabu yeye ndo analipwa mshahara mkubwa kuliko wachezaji wote. Lazima muongeze mkataba, ama mlipe hela kubwa. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia thamani lazima ipande, umeona hata bajeti itapanda. Kwa nini? Yanga muda huo wamemuuza Aziz Ki. Sawa.
Zaidi ya inakaribia kufika bilioni 1, si ndio? Wameuza Mayele zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo ukiona ile thamani jinsi inavyopanda wachezaji, ukiangalia bajeti zao ambazo wanazofanya na vitu ambavyo wanavifanya, mambo ya uwanjani, sawa, kuuza jezi. Kwa hiyo ukiangalia ukipiga mahesabu bilioni 100 inaweza ikafika na imefika na inaweza ikapita.
Inaweza ikapita, si ndio?
Sawa, kwa hiyo hapa watu ambao wamefanya calculation ya Yanga wakarudie tena. Inaweza kaa imevuka bilioni 100.
Kwa hiyo unaona ni kama imevuka, si ndio?
Inaweza kaa imevuka.
Basi sawa, tutazame bajeti ya Simba Sports Club.
Yeah.
Kwani Simba alikuwa na mpango wa kufunguka bajeti yao au ni baada ya Yanga kufunguka?
Nani? Ndio wakwambiaje? Simba na Yanga hapo kama vile kujibizana, kama siku hizi kwambia. Hapo kama ni njoo afu nije nifunike story yako.
Kujibizana hivi, nifunike jambo hili.
Umeona? Kuna kipindi nakumbuka Mo alisema Simba sasa hivi ina thamani ya bilioni Yanga akasema sisi sasa hivi thamani yetu ni bilioni 20. Simba akaja akasema Simba, yaani siku ya fedha siku ya mbili yake tatu akasema bilioni 25. Yaani kwa sababu kuzidiana. Umeona? Sasa jana wakati naona Yanga watoa taarifa thamani yao ni bilioni 100, nikaona comment chini akasema ushangae kesho Simba wanatoka akasema thamani yao ni bilioni 150.
Yeah.
Ya watu wamzidi Yanga. Umeona? Na kweli Ahmed Ally msemaji wa Simba tumeona alikuwa anahojiwa.
Yeah.
Akasema ipi kuhusiana na thamani ya Simba? Umeona ipoje? Na ukiangalia yeye akajibu thamani ya Simba miaka 8 iliyopita ilikuwa bilioni 20. Miaka 8 iliyopita. Au tunazungumzia mwaka gani? 2000 na ngapi? 2018.
Na 18.
Si ndio? Kama sikosea kwa hivyo. Kwa hiyo 2018 kama Simba bilioni 20 miaka 8 iliyopita, Yanga bilioni 100. Kwa hiyo Yanga moja ni sawa na Simba 5.
Ni 2017 mpaka sasa hivi 2025.
Kwa hiyo tunakubaliana Yanga si Yanga moja sawa na Simba 5.
Yaani kipindi hicho ilikuwa ni bilioni ngapi? Hiyo tuseme 2017 hiyo.
20. Ilikuwa bilioni 20.
Bilioni 20.
Ya Simba ni takwimu zao ndio zipo hivi.
Alafu sasa hivi Young Africans wao ni bilioni 100.
Bilioni 100. Kwa hiyo Yanga moja sawa na Simba 5. Si ndio hivyo hivyo?
Hapo mimi naona kama kuna ukweli.
Ukweli gani?
Hakuna ukweli. Sijajua lakini kwamba ni Simba wamekaa wamecalculate kweli bajeti yao ipo hivyo. Lakini pia Kaloli tuangalie kwa unavyoitazama Simba na Yanga kwenye bajeti, wanaweza wakaendana ama ni timu gani ambayo inaweza ikawa na bajeti kubwa?
Kwa sababu haya mambo nakwambia, haya mambo lazima uachie watu ambao wana Ally Kamwe alikuwa na press leo na waandishi habari. Akasema vitu mambo hata wachambuzi wa nguli, sawa, blaza yangu Edo aliandika, aliposti.
Yeah. Yeah.
Akasema mambo yanahusiana na takwimu za klabu waachie watu ambao wanadeal na vitu vya nini? Vya mahesabu, sawa.
Ndio.
Sisi wengine tudili tuna 442 hii inamlipa kocha, sawa. Sijui kitu fulani, sijui 4231 kocha aitwa mlipa, sawa.
Kabisa.
Sasa ukiangalia Simba, Ahmed Ally amesema yeye amepiga mahesabu miaka 8 iliyopita ya thamani ya klabu ya Simba. Sio, umeelewa? Bilioni 20. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye chomaanisha piga bilioni 20 za, yani kwa watu ambao wana D mbili sasa, kama wana D mbili unaelewa.
Kabisa.
Piga bilioni 20 za miaka 8 iliyopita. Sawa, bilioni 20 kwa miaka 8 iliyopita.
Miaka 8 iliyopita.
Miaka 8 ishapita mpaka leo. Piga bilioni 20 mara 8 unapata shilingi ngapi? Sawa, kama kila msimu bilioni 20. Kwa hiyo tupige 2017 bilioni 20, 2018 bilioni 20, 19 bilioni 20.
Kubwa zaidi.
Sawa. 2020 bilioni 20, 2023 bilioni 20, 2024 bilioni 20, 2025 bilioni 20.
Yeah. Na 25 sasa hivi.
Ukipiga mahesabu hapa, thamani ya Simba inafika bilioni ngapi? 100
100 na ngapi?
20. Ulisoma mase au ulikimbia? Bilioni 20. Bilioni 20 bei gani?
40 hapo.
40. Bilioni 20 60.
60.
Bilioni 20.
80.
Bilioni 20 tena.
100 hizo.
Bilioni 20 20.
120.
20 tena.
Na 40.
20 tena.
Na 60.
Sasa ndio thamani ya Simba ya msimu huu kwa mujibu wa Ahmed Ally. Sawa.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo thamani ya Simba kwa mujibu wa Ahmed Ally, kwa sababu kapiga mahesabu si ya mwaka toka miaka 8 iliyopita ilikuwa bilioni 20 mpaka sasa hivi utapiga mahesabu ya shilingi ngapi thamani yao?
Ndio.
Bilioni 160. Sawa. Ukiangalia bilioni 60 Inaweza kafika. Sasa ndio nakwambia hata kwa Yanga
Inaweza ikafika bilioni 100, 160 kwa Simba.
60, inaweza kafika. Na nakwambia hata kwa Yanga bilioni 100 imezidi.
Inafika kwa namna gani kwa upande wa Simba?
Kwa namna gani? Sawa. Ukiangalia Simba, piga mahesabu tu kwa Simba kwa misimu hii ya karibuni. Sawa. Simba wameweka wana ukiangalia zina hesabu zao, sawa, zinaonyesha thamani ya klabu hiyo ni zaidi ya bilioni 120, yaani kwa ndio jinsi yani ilivyo.